Kocha mkuu wa Yanga Pedro Goncalves amekiangalia kikosi cha timu hiyo kilivyo kwa sasa, kisha akatabasamu kabla ya kuambia uongozi wa klabu hiyo umletee mashine mpya tatu amalize kazi, huku akimwashia taa ya kijani mshambuliaji Prince Dube aliyeanza kuwa mtamu uwanjani. Kama hujui, ni kama vile kocha Pedro anataka kutengeneza bomu litakalowalipukia na kuwasambaratisha wapinzani wa Yanga katika michuano inayoshiriki msimu huu ikiwa chini yake, kwa kuwaambia mabosi wamtafutie watu watatu wa maana ili aje kukamilisha kuunda mziki anaoutaka. Mabosi Yanga wamepokea ripoti ya kwanza wa Pedro baada ya kukisimamia kikosi hicho katika mechi 6 za mashindano, zikiwemo 2 za ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi na 4 za ligi kuu bara, zilizotosha kumpa picha ya wapi anataka kuiboresha mara michuano ikirudia tena. Kwa sasa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga ikiwa kundi B sambamba na Al Ahly ya Misri, JS Kabylie ya Algeria na AS FAR Rabat ya Morocco, sambamba na ligi kuu bara imesimama hadi mwisho wa Januari ili kupisha fainali za kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON 2025. Taarifa kutoka kwa mabosi wa Yanga ni kwamba Pedro ametaka kutafutiwa kiungo mkabaji mwenye ubora mkubwa, japo amesisitiza Duke Abuya amefanya kazi bora eneo hilo, lakini anataka kumhamisha. Ripoti ya mreno huyo inasema endapo atapata kiungo huyo mkabaji, basi Abuya atahamishwa nafasi akisogezwa juu, hatua ambayo itaifanya Yanga kuwa na ubora mkubwa eneo la katikati kutokana na uwezo wa Mkenya huyo sambamba na kiungo atakayekuja. Ripoti hiyo pia inahitaji kiungo mshambuliaji, yani namba 10, na bado Pedro haridhishwi sana na watu walionao eneo hilo, huku akionyesha hataki kutumia fundi Pacome Zouzoua eneo hilo. Pedro ameonyesha anataka kumtumia Zouzoua kama kiungo wa pembeni, akitokea kushoto akicheza eneo nusu, yani half space, jukumu litakalomfanya kuwa hatari zaidi mbele ya lango la mpinzani na kuinufaisha Yanga kuliko ilivyo sasa, akiwa amefunga mabao 2 na asisti 2 vile vile. Akili hiyo ya Pedro ya kutaka namba 10 inaweka mtegoni Mamadou Doumbia na Lassine Kouma ambao walikuwa wanapewa nafasi kwa nyakati tofauti kucheza nafasi hiyo, licha ya kuwa Celestine naye kuwa mchezaji wa nafasi hiyo, japo kwa sasa anachezeshwa pembeni kama winga. Kocha huyo Mreno pia anataka kutafutia winga mmoja mwenye ubora mkubwa atakayeongeza nguvu ya kuzalisha mashambulizi kutokea pembeni. Kocha Pedro amewahakikishia mabosi wa Yanga hana shida na uwezo wa mshambuliaji Prince Dube na anaamini endapo wachezaji hao wengine wanaowataka watapatikana kutampa urahisi Mzimbabwe huyo kuwa hatari zaidi. Nikimnukuu amesema, tumeshaanza muda mrefu kuifanyia kazi hiyo ripoti na tunatafuta watu wa maana kweli. Kama tukiwapata tunaona kabisa tutarudi kwenye mashindano msimu ujao tukiwa imara sana. Huyo ni bosi mmoja wa Young Africans ndo alizungumza hiyo kauli. Lakini amesema Yanga kwa sasa ipo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu bara ikikusanya pointi 16 kupitia mechi 6, lakini inakamata nafasi hiyo katika kundi B la ligi ya mabingwa nyuma ya Al Ahly ikivuna pointi 4 kutokana na mechi 2 ilizocheza, ikifunga AS FAR Rabat kwa bao 1 na kutoka suluhu na JS Kabylie, na mapema mwakani itacheza mechi 2 mfululizo dhidi ya Al Ahly. Taarifa hii imetolewa na gazeti la Mwanaspoti na kusomwa na mimi Justa Julius. Hii hapa ni PMTV. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV Tanzania.